Mganga alialikwa na mmoja wa wakazi kwa jina Karumba Kamau wa mtaa wa Kiandutu mjini Thika baada ya wizi kutokea kwake.
Mimi usiku tulikuja tukapulishiwa madawa tukalala kabisa, na hata hatukujisikia mpaka mwendo wa saa 9. Tulipojisikia tukakuta milango yote imevunjwa na imefunguliwa, na tukajikuta hatuna mali yote aina ya electronics ikiwemo TV ya LG 21 inches na decoder ya Sona na DVD ya Sony na vitu zingine kadhaa na pesa taslimu 30,000, worth of 65,000. Kwa hivyo mimi nilizunguka kijiji kidogo, lakini sikupata hata mwenye amechelewa kubeba.
Kamau alimhusisha mganga huyo baada ya kuhisi kuwa maafisa wa polisi wa Thika hawakuwa wanamsaidia vya kutosha kupata bidhaa zake.
Alipofika usiku wa saa 10 ya usiku leo hii, alinipigia simu akaniambia amefika Nairobi, na kisha aliposhuka akaniambia ni tukutane Thika bus terminus, na nilienda.
Alipofika mganga huyo aliwaagiza wote walio na mazoea ya kuzuru kwa Kamau kufika kwake. Baadaye adaiwa kuwa aliwalazimu kunawa kwa maji yaliyotiwa kwa besini. Pia aliwapa maji mengine yaliyotiwa ganga zake na kuwaagiza wayanywe. Punde si punde, baadhi yao wakiwemo watoto wake walianza kupatwa na hali hii ya uzuzu. Alipoarifiwa, mganga huyo alimwagiza Kamau awanawishe kwa maji yaliyotiwa udongo uliotoka kwenye kivuli chake na kuwapa mengine wayanywe.
Nikiwa huko Witeithie kama sehemu yangu ya kufanyia kazi, ndio nilipigiwa simu, kuna mwenye wamepata magonjwa wa kizunguzungu, wamefaint na nini, wamepelekwa hospitali. Sasa kupigia daktari simu, ndipo hasa akaniambia kimbia ukaokoe juu hatutaki kuua, tunataka vitu irudi na kila mtu ajitambulishe na aseme penye anajua na yenye ajui.